Kesi ya Mbarikiwa ambayo inahusiana na usajili imeisha leo, na hukumu ya kesi hiyo imetolewa leo. Amehukumiwa kwenda jela miaka 3 na siku 14.
14.
Mimi nataka kusema hatuna cha kufanya, mamlaka yote iko mikononi mwenu.
Ndio.
Chochote mnachotaka kukifanya kipo mikononi mwenu. Lakini kanisa, jumuiya aliyekuwa anaendesha Mbarikiwa, mliokataa kuisajili ninyi wenyewe.
Ndio.
Yeye alifanya prosesi zote, lakini hamkukubaliana naye.
Zote,
Chochote ambacho mlikihitaji alifanya lakini bado hamkukubaliana naye.
Ndio kabisa, Ndio.
Zaidi ya yote akafunguliwa kesi kuwa anaendesha kanisa, anaendesha jumuiya haramu.
Ndio.
Nami nataka kusema nina swali, anawekwa ndani kwa sababu ya kuendesha jumuiya ambayo haijasajiliwa au kwa sababu ya kukosoa makosa au maovu ya waovu?
Ndio.
Anawekwa ndani kwa sababu hiyo au la? Kwa sababu kosa lilolifanya kulikuwa na kulipa faini, kuna faini, hakukuwa na hiyo kifungo tu, kulikuwa na kulipa faini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini iwe ni kifungo tu?
Kwa nini?
Ni adhabu ili awekwe ndani ili asiongeongee, aondoe kero mtaani. Mimi yangu ni haya, Mbarikiwa kwenda jela miaka 3 sio suluhu ya kuondoa kero ya kutaka kusikia kero za wananchi mtaani, kwamba mtaondoa kero kutakuwa kimya.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amen. Hapana.
Mimi niseme hamjamaliza.
Ndio.
Mkitaka kumaliza kabisa kabisa, sisi hapa tuko bado mtaani.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mkitaka kumaliza, mtuondoe sisi kwanza, mkamate wote, mtuweke ndani.
Ndio. Wote. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa sisi hatujakamatwa tayari, Mbarikiwa au Kikosi Kazi sio jina, Kikosi Kazi sio jengo lile.
Ndio. Amen.
Kikosi Kazi ni roho.
Ndio.
Kikosi Kazi ni roho ambayo ilitoka kwa Mungu ikaingia ndani ya Mbarikiwa Mwakipesile, na si ndani ya Mbarikiwa Mwakipesile tu, bali iko ndani yetu sisi, ndani ya mwanadamu yoyote ambaye anajua utu na ubinadamu wa watu.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ni baba yetu tu ametangulia, lakini mimi niseme kuongea hatutaacha.
Amen.
Kama mnaona tunawakela kwa kuongea, basi tutawakela tena na tena.
Hatuachi. Ndio. Ndio.
Lakini swali langu ni hili, Mbarikiwa anawekwa ndani, anaenda magereza, ni kwa kosa hili hili, kwa ajili ya kukosa usajili tu, au kuna lingine jambo?
Zaidi. Ndio.
Maana ili kosa kulikuwa na kulipa faini.
Ndio.
Kwa nini iwe kifungo tu?
Ndio.
Kuna kipi nyuma yake hapo?
Kuna kitu. Ndio.
Kuna nini ambacho umekiweka nyuma hapo?
Kuna nini? Kuna nini?
Mimi nasema kama ni kuzuia ili tusiongee, mimi nitaongea, mimi nitaongea.
Ndio. Sana. Na mimi. Amen. Amen.
Kikosi Kazi sio jengo, Kikosi Kazi sio kanisa lile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kikosi Kazi ni roho, Kikosi Kazi ni utu, binadamu na kusimamia haki.
Ni roho. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Nami nasema kama binti yake Mbarikiwa mkubwa, nami nasema nitalisimamia hii, nitasimama kwa damu yangu, kile kipande, yale ambayo baba yangu amesalia, ameacha uraiani.
Ndio. Amen. Ndio.
Mimi hapa nitasimama katika hayo na nitayaongoza hayo.
Amen. Amen.
Mimi Modesta, kwa msaada wa Mungu nitaendelea mbele pale alipoishia baba yangu.
Amen.
Majukumu yote aliyosimamia nitayasimamia pia.
Amen. Amen.
Hii ni sauti ya mtoto wa Ali nyikani, nami nasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Haleluya.
Maranatha.